Naam, moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana duniani ni juu ya utunzaji wa siri za wagonjwa. Hii imekuwa na changamoto kutokana na ukuaji wa teknolojia hususan wa kimitandao, ambapo taarifa za wagonjwa zimekuwa zikisambaa kwa namna moja ama nyingine. Ayo TV na Millardayo.com tumefika katika moja kati ya hospitali hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujua pengine ni vipi wao wanaweza kumudu ama kushiriki katika swala zima la utunzaji wa siri za mgonjwa. Naitwa Mika Ndaba, director akiwa Cartoons TZA.
Kwa majina naitwa Olaisi Steven Lota, ni mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano katika taasisi ya utoaji wa huduma za afya Aga Khan Tanzania. Kwa ujumla kama taasisi ya utoaji wa huduma za afya, na pia tukizingatia kwamba kuna miongozo, sheria pamoja na taratibu kutoka Wizara ya Afya ambayo ndio wizara mama na msimamizi mkuu wa shughuli zetu za kimatibabu. Tuna mfumo wa ndani ambao ni mfumo ambao unazingatia uhifadhi wa taarifa za mgonjwa kwa ujumla, pasipo kulikisha hizo taarifa kwenda kwa mtumiaji mwingine, si hata ikiwa kwa mfano ikiwa mume na mke, hata mke hawezi kufanya kupata taarifa za mume wake, lakini pia hata mume hawezi kupata taarifa za mke wake. Ni pale tu ambapo kuna kuwepo kitu kama consent, kwa maana mmoja anakubali au anaridhia kwamba taarifa zangu basi zinaweza zikatolewa kwa mtu A au kwa mtu B. Hiyo tunaweza tukafanya, lakini hii tunaunganisha mfumo wetu wa utumiaji wa files za kawaida za wagonjwa, uhifadhi ambao ni mzuri na tuna utaratibu mzuri, na kuna ofisi au pamoja tunakuwa na mfumo, kuna ofisi pia ambayo iko dedicated kwa ajili ya kuangalia kwamba uhifadhi wa siri za mgonjwa na taarifa za mgonjwa kwa ujumla unazingatiwa na unakuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo hilo kwetu halijawahi kuwa changamoto. Lakini la pili, leo hasa ambapo tumekuja kuzindua app ya pekee kabisa ambayo ni Pigia Daktari app. Hii imekuja pia na features nyingi, lakini moja eneo kubwa na zuri na la maana na lenye mvuto ni hili la uhifadhi wa siri za mgonjwa. Nalo tumelizingatia sana. Ukiangalia pia tunakuwa na namba za utambulisho wa wagonjwa, ukiacha majina ya mgonjwa tu tunakuwa namba ambayo inamtambulisha mgonjwa, tunaita medical number, medical records number. Hii namba inakuwa ni kodi ambayo ni tofauti kwa mgonjwa mmoja na kwa mgonjwa mwingine. Lakini pia tuna viambata vingine katika kufikia taarifa za mgonjwa kama barua pepe pamoja na neno siri ambalo linatumika katika barua pepe ile ili iweze kufika hatua nyingine ya kuweza hata kuingia katika MR number. Lakini kujua MR number ya mgonjwa au namba ya taarifa ya mgonjwa, ukijua basi unaweza ukafikia kuiona taarifa ya mgonjwa. Lakini ile taarifa ya mgonjwa pia haiwezi kuja kama mgonjwa mwenyewe hajafika kwenye kliniki ya daktari.
Kwa majina naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Aves Legal. Niseme tu kwamba swala zima la kitabibu ni kwamba kunakuwa na usiri kati ya daktari na mgonjwa, lakini ikitokea mgonjwa ametoa mwenyewe taarifa zake za ugonjwa kwa mtu mwingine, mtu wa tatu, maana yake ni kwamba huyo mtu wa tatu anakuwa ana jukumu lolote la kisheria kuweza kutunza siri hiyo. Akiwaeleza watu wengine anakuwa hawezi kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Lakini niseme tu kwamba daktari kama daktari, kwa sababu yeye ana duty, yeye ana kazi ya kuweza kutunza siri za mgonjwa. Ikitokea yeye amezitoa taarifa hizi kwa mtu mwingine ambaye sio mgonjwa, maana yake ni kwamba anakuwa amevunja miiko ya udaktari. Maana yake ni kwamba mtu huyu atachukuliwa hatua za kinidhamu na atapelekwa katika mabaraza yao ya madaktari ambako malalamiko huwa yanapelekwa aweze kuchukuliwa hatua stahiki. Lakini niende mbali zaidi niseme kwamba ikitokea mtu yoyote vile vile kuna magonjwa kwa mfano ya mlipuko, kwa mfano COVID-19, utaangalia tu sheria yetu ya afya ya taifa, iko wazi tu. Mamlaka ya kutangaza ugonjwa wa milipuko ni waziri wa afya amepewa mamlaka, lakini vile vile waziri mkuu pamoja na mheshimiwa rais. Hawa ndio wana mamlaka kisheria kuweza kutoa taarifa hizi. Lakini ukiangalia sheria ya afya ya mwaka 2009, ni kosa kabisa kwa daktari kutoa taarifa kwa mtu mwingine ambaye si mgonjwa na taarifa hizo hazimuhusu. Akifanya hivyo, kama nilivyosema, atawajibishwa kisheria. Ni wajibu wa daktari popote pale alipo kuweza kutunza siri za mgonjwa, lakini vile vile ni wajibu wa hospitali yenyewe kuweza kutuma taarifa za wagonjwa Ikitokea wamezitoa taarifa hizo aidha kwa kujua au kwa kutokujua, maana yake ni kwamba wanakuwa wamefanya makosa na wamekiuka miiko na maadili ya madaktari hapa nchini Tanzania.